Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tatu, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 32 hadi aya ya 39. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi aya ya 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuitie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo kanisa limetuletea somo la Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi aya ya 34 linalohusu ukuaji wa mbegu na mbegu ya haradali pamoja na yote yanayoambatana nayo hiyo mbegu katika ukuaji wake na matunda yake baada ya ukuaji. Mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 34 ni mwinjili pekee kati ya injili pacha tatu zinazoelezea juu ya punje ya mbegu ya haradali. Wapendwa, somo hili linatutaka tutafakari uwezo tuliopewa na Mungu, yaani imani katika yeye Mungu. Ukuaji wetu, yaani ukomaaji wa kiimani katika maisha yetu na matunda ya ukuaji na ukomaaji huo. Ujumbe ambao tunautafakari leo, wapendwa wasikilizaji, ni huu: tuna uwezo tukue, tuzae matunda. Tuna uwezo tukue, tuzae matunda. Kama kielelezo cha ukuu wa ufalme wa Mungu na udhihirisho wa ufalme wa Mungu, Mwinjili Marko sura ya 4 aya 32 inatuambia, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Aya hii inafanana na aya inayotoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 17 aya 23 na kitabu cha Nabii Danieli sura ya 4 aya 17 hadi aya ya 19. Zote hizi zinaonyesha ukuu wa ufalme wa Mungu na udhihirisho wa ufalme wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji, somo hili kutoka Mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 26 hadi ya 34 linatufundisha kuhusu ufalme wa Mungu, namna unavyokuwa miongoni mwa watu. Linatutambulisha pia na kutukumbusha namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alitangaza ufalme wa Mungu ambao hadi leo tunauishi, ulivyokuwa polepole lakini kwa nguvu kuu hadi utakapokuwa umekamilika siku ya mwisho, yaani siku ya hukumu ya haki kwa walio hai na wafu, kama tunavyopata dokezo kwa mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 29 ambayo inasema, hata matunda yakiiva mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Dokezo hili la utimilifu wa Neno la Bwana wetu Yesu Kristo kutengeneza ufalme wa Mungu tunapata pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 15 inayosema, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Wapendwa wasikilizaji, tunapotafakari ujumbe wa leo unaosema tunaweza, tuna uwezo, tukue na tuzae matunda, tunafahamu kwamba kuwa neema ya Mungu tayari tunajua ya kuwa uwepo wake wa Mungu na ukuu wake katika maisha yetu upo kama wanadamu. Kwa sababu hiyo basi tayari tuna uwezo tele wa kuwa watu bora kwa kuenenda vile apendavyo Mungu, ambako tayari kupo ndani yetu, kama Marko anavyotuambia katika Injili yake sura ya 4 aya 26 hadi aya ya 27. Je, uwezo huu ni upi? Je, kukua huku ni kwa namna gani? Na matunda hayo ni yapi? Wapendwa, katika ulimwengu wetu wa leo kuna namna nyingi za udhihirishaji wa uwepo wa Mungu na uweza wake ndani yetu ambayo kwayo yanabeba taswira na sifa za kimungu kwa kuonekana dhahiri kwa watu wote. Mfano wa mambo kadhaa ambayo kwayo yanaweza kuonyesha uwepo wa Mungu katika maisha yetu, uwepo wa ufalme wa Mungu unaendelea kutengenezwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa neno lake, ni pamoja na maisha ya tunu za Kikristo. Ukristo wetu unatufundisha kuwa watu wema, kuwa watu wenye upendo na kadhalika. Sala za kila siku, sala zisizokoma, maana yake maisha ya sala. Pia bidii ya maisha, bidii ya kujitafutia riziki yetu kila siku kwa njia ya halali, ni pamoja na tunu ambazo Bwana wetu Yesu Kristo au mafundisho ya kanisa yanatuelekeza. Siku zote tuenende katika hayo. Tunapojitafutia riziki zetu za kila siku kwa njia ya halali, hudhihirisha uwepo wa Mungu na mafundisho yake yanayoishi kila siku katika maisha yetu. Tatu, kuwa waalimu wa imani yetu kwa maisha yetu machoni pa watu wengine. Haya yote ni mifano ya mambo mengi ambayo kwayo tunaweza kuyaishi kwa sababu Mungu tayari ametupatia na hatuna budi kuonyesha mifano hiyo katika maisha yetu kwa watu wengine. Kutoa matunda ni kwa namna gani? Tunapoyaishi haya yote katika huu ufalme wa Mungu ambao hupandwa kama punje ya haradali, matunda yafuatayo yanaweza kudhihirika machoni pa watu. Moja, mtu anayeishi katika ufalme wa Mungu kwa kufuata mafundisho yake huwa ni chanzo cha furaha kwa wale wote wanaoishi na mtu huyo. Pili, mtu huyo anayeishi katika ufalme wa Mungu, anayefuata maelekezo ya Mungu, huwa faraja kwa walio na huzuni. Lakini pia mtu huyo huwapa moyo kwa walio wote waliokata tamaa ya maisha. Na nne, huwa kimbilio kwa wote walio na haja ya kusikilizwa. Wapendwa wasikilizaji, leo kanisa linatuletea Mtakatifu Yohane Bosco kama kielelezo cha mtu anayeishi Ukristo wake. Mtakatifu Yohane Bosco alizaliwa mwaka 1815 huko Italia katika jimbo la Torino, sehemu moja iliyopo karibu na Castelnuovo. Kanisa bila shaka tunamfahamu Yohane Bosco kwa maisha yake ambayo yamekuwa kielelezo bora ya kuonyesha mfano waridi kwa Wakristo ambao kwayo ni kielelezo na udhihirisho wa ufalme wa Mungu uliojengwa na Yesu Kristo kwa neno lake. Siku hii ya leo tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, tunaliombea shirika ambalo limeanzishwa na yeye mwenyewe, shirika la wa Don Bosco, nguvu na ari ya kuendeleza ndoto na dhumuni la Mtakatifu Yohane Bosco kuanzisha shirika hilo. Lakini pia tunaviombea taasisi na jumuiya zote na watu wote wanaotumia jina la Mtakatifu Yohane Bosco na kufuata mfano wake wa maisha. Wapendwa wasikilizaji, tuna uwezo tukue na tuzae matunda kama Yohane Bosco mtakatifu alivyoishi. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu Kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.